Na tuangazie taarifa inayofungamana na afya, ambapo huku serikali ikijizatiti kupambana na ugonjwa wa malaria hasa wakati huu ambapo kuna mvua nyingi, wito umetolewa kwa wananchi kukoma kupotoshwa na dhana potovu kwa vyandarua ambavyo vinatolewa na serikali au tu vyandarua ambavyo serikali inapania kusambaza kwa wananchi vinasababisha au kuchangia kuwepo kwa kunguni, huku wakitakiwa kushirikiana kupambana na ugonjwa huo. Mwandishi wetu Elizabeth Kisiang'ani anaangazia taarifa hiyo.
Akiongea katika mkutano uliowaleta pamoja washikadau kutoka sekta mbalimbali, msimamizi wa matibabu katika kaunti ndogo ya Webuye Mashariki Daktari Lusike Sikolia amesema madhumuni ya mkutano huo ni kuhamasisha washikadau ili kutoa ujumbe wa hakika mashinani na kuhakikisha kuwa ugonjwa wa malaria unadhibitiwa vilivyo.
Stakeholders wetu tumeweza kuwapea information ya kutosha. Wakitoka hapa tuna expect waende wafanye mobilization, wapeane the right information to the community, waambie watu kuweza kujitokeza hiyo siku ikifika wafanye mass net registration, alafu afterwards wapewe neti na pia waambie watu vile wanaweza kutumia hizo neti ili kuzuia malaria.
Aidha, Daktari Lusike amepuuzilia mbali dhana potovu kwa vyandarua hivyo vinachangia kuwepo kwa mbu, akitaka Wakenya kuhakikisha kuna usafi wa kutosha, akidai serikali haiwezi leta vifaa visivyo vya halali, suala ambalo lilitiliwa mkazo na baadhi ya washikadau.
Alafu hiyo dhana ya neti kuleta kunguni, tumesema mara mingi sana kuwa neti hazileti kunguni. Tunasema kuwa Ministry of Health haiwezi leta kitu ambayo itadhuru wananchi. Neti zinakuja zikiwa safi, zimetreatiwa. Most of the time kunguni wao wanakuwa ndani ya nyumba, na hiyo neti ni vile iko white ama blue ina attract tu kunguni kupanda juu yake. So wakiona kunguni juu ya neti ni hao wajikakamue ku make sure wame deal na hizo kunguni, wameua hao kunguni, but neti haileti kunguni.
Nataka kuambia tu watu Webuye kwamba mtoe hiyo dhana ya kwamba neti siko na kunguni. Hii neti umepewa bure, sisuie malaria. So mtu asiharibu neti ya kwamba iko na kunguni. Tafadhali watu wajifunike neti, walale ndani ya neti ili wasuie malaria.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Webuye Mashariki Peter Yegon alihakikishia Wizara ya Afya kuwa watashirikiana na kuhakikisha kuwa zoezi hilo linakamilika kwa njia inayofaa, akisema usalama utakuwepo wa kutosha.
Unhealthy society is an unhealthy nation. Of course we know of those rumors that inaleta kunguni. You know, you'll never, hata saa hii ukianza kupeana pesa for free, wataanza kusema hiyo pesa ni ya devil worship. So there is nothing that our people will not criticize. So we must be ready for those criticisms. Some of them are just bogus. But of course, we must counter them. Because always lies will sell faster than the truth. Ukiuza ukora sahi na alafu ulete ukweli hapa, lies will sell faster. So let us be very vigilant. Whenever there are lies being peddled around, let us counter those lies.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.